Maombi yanamruhusu Mungu kuingilia kati jambo. Una jambo ambalo unaona limekushinda, unaona unamhitaji Mungu, kupitia maombi tunamruhusu Mungu. Kwa mtu ambaye anaona anajiweza, haina shida, asimruhusu Mungu. Na Mungu ana tabia, kama hajaruhusiwa huwa haingilii. Mungu anaweza akawa anaweza kumsaidia mtu, lakini huyu mtu asipoamua kumruhusu Mungu hataingilia kati. Unapoamua kuomba na kufunga, unamruhusu Mungu aingilie kati. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Yakobo 5:16 na 17. Kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kwa faa sana maana yake kunasababisha nguvu ya Mungu nyingi kuingilia kwenye maisha ya huyo mtu anayeomba. Kwa hiyo unapoomba unaruhusu nguvu ya Mungu kuingilia kati, unamruhusu Mungu kuingilia kati. Unaona maombi ya Esther na timu ya wana wa Israeli yakamruhusu Mungu kuingilia kati, jambo ambalo lilikuwa limeshindikana. Una jambo limeshindikana, unamruhusu Mungu kuingilia kati kupitia maombi. Unaona maombi ya kanisa yakamruhusu Mungu kwenye Matendo ya Mitume 12, yakamruhusu Mungu kuingilia kesi ya kina Petro ambaye tayari alikuwa amefungwa gerezani na anasubiri kuuawa.